From what I feel on the ground, the exams shall take place. Nobody has enough power in this country except His Excellency the President, who was elected by everybody, to say the exam should not take place. They shall take place. Our teachers, who are mainly parents anyway, love their children. And I think we have agreed that we are not going to use our children as a pawn in a game of...
Waziri alisema serikali imeweka mikakati madhubuti kuhakikisha usalama wa watahiniwa katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama wakati wa mitihani ya kitaifa.
All children will have exams in very secure areas where there is need for us to cater for the children in a boarding facility that will be created for the purposes of those exams. So there should be no child, and this rumor that some children, even where there is no war or insecurity, that children are going to walk for 8 kilometers, that is hogwash. It is not true.
Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.
Tukiondokea sekta ya elimu, familia moja katika eneo la Mororo, kaunti ya Tana River inasononeka baada ya mvulana wao wa miaka 11 kuzama katika mto Tana alipokuwa akikusanya chupa za plastiki akiwa na wenzake. Mvulana huyo Evans Mutemi yasemekana alikuwa akicheza na wenzake karibu na kingo za mto Tana alipokumbwa na mkasa huo. Hata hivyo, kufikia sasa mwili huo wa mvulana huyo bado haujaopolewa kutoka mto Tana.
Kulingana na Martin Mtua mwenye umri wa miaka 12 aliyeshuhudia kisa hicho, Mutemi alikuwa akijaribu kuokota chupa za plastiki ukingoni mwa mto Tana alipoteleza na kuzama kwenye mto huo.
Abdulaziz akagonga ile plastiki yake hapo hivyo ikaanguka ndani ya maji. Kuanguka ndani ya maji akasema aje, mimi siachi plastiki yangu, acha niende. Akaiende, akatoa viatu na akachukua miti. Akaanza kuivuta vuruta, inaenda nyuma na inarudi mbele. Ile mali yenye ilikwanga amekanyaga ndo ikanini ikaboromoka hapo akaanguka ndani ya maji.
Mutua pamoja na rafiki zake waliokuwa na wasiwasi walikimbia kutafuta usaidizi kutoka kwa watu waliokuwa karibu, lakini walipofika katika eneo hilo walimpata Mutemi amesombwa na maji.
Na sisi tukasema hatuwezi mwacha, ni best yetu, tukakimbia kuita mamake mdogo. Baadaye tulirudi tu hapa hapa kwa maji, watu wakajazana.
Familia yake ilitafuta usaidizi kutoka kwa wapiga mbizi wa eneo hilo waliosema mto huo umejawa na mamba hatari kwa usalama wao.
Tumejaribu kukimbizana na watu wa Red Cross, kwa maana tuliambiwa ndio wanaweza toa msaada. So tulibidi tuwatafute Mandogo, tuwatafute Garissa, na hata kufika kwao ikawa pia kuna mambo mengi ambayo hayakuwa kama funguo hazikupatikana. So hatukuweza kuokoa jana. So ilibidi tena tuamkie leo asubuhi tukaenda kule kwao, ndio tukaweza kupata hiyo motorboat, tukakuja nayo hapa, na kuanzia kama saa 3 hivi wameanza kutafuta mtoto.
Teresia Queen, mwakilishi wadi maalum wa wadi ya Garissa Township, alisema visa vya watu kuzama katika mto huo vimekuwa vya kawaida.
Imekuwa changamoto kwa sababu watoto wanaingia ovyo ovyo na maji yanapoteza huyu mtoto, mtoto anaingia na anapotea kabisa. Jambo lingine tunataka serikali isaidie huu mto kwa sababu umekuwa ukipoteza watu. Tungeomba pande ile hii ya Mororo iko na watu, tungeomba kama inaweza kupatikana fence iwekwe, ni kama 500 meters kutoka mahali tunahitaji hiyo fence iwekewe.
Serikali ya kaunti hiyo imehimizwa kubuni kikundi maalum cha dharura kushughulikia visa kama hivyo na mikasa mingine. Wazazi wameomba kuzingatia usalama wa watoto wao wanapoondoka nyumbani. Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.
Mwenyezi Mungu aipe subira familia yake Evans Mutemi wakati huu. Mtu mmoja aliuawa na magari mawili yakateketezwa na wakazi wa eneo la Miwani walioghadhabika wakati wa makabiliano na wahuni waliokodiwa na dalali mmoja kuhamisha wafanyikazi wa kiwanda cha sukari cha Miwani pamoja na watu wanaoishi kwenye ardhi ya kiwanda hicho. Tazama.
Inasemekana kuwa wahuni 50 walikodiwa na dalali anayedai kuwa na agizo la mahakama walifika kwenye kiwanda hicho cha Miwani ili kuwafurusha wafanyikazi pamoja na watu waliokuwa kwenye ardhi ya ekari 10,000 inayomilikiwa na kiwanda hicho.
And the Court of Appeal had judged that this land belongs to the community here.
Yes.
And this land is a communal land.
Yeah.
Under the Trustee of Miwani Sugar Factory.
Dickson Ochieng ambaye ni afisa wa chama cha wafanyikazi wa kiwanda cha sukari cha Miwani anasema walipigwa na mshangao walipokuwa wakijiandaa kuanza kazi yao siku hiyo.
An area MP here is the one who orchestrated this plot.
You have said no. No.
We are saying, for as long as you are in that group that wants to deprive us of this land, we are not with you.
It's a no.
And that needs to be communicated very clearly.
Yes.
Baadaye wahuni hao walivamia shule moja ya kijamii na kuagiza walimu na wanafunzi wote kuondoka shuleni humo. Maafisa wa polisi hata hivyo walifika eneo hilo kutuliza vurugu hizo. Jelis Aladi, makala ya Kurunzi Mashinani.
Shukrani sana Jelis Aladi kwa taarifa hiyo. Kwengineko, askofu mkuu wa dayosisi ya Nyeri ya Kanisa Katoliki Anthony Muheria anahimiza Wakenya kutumia kipindi cha Kwaresima kueneza amani wakati huu tunapoelekea katika uchaguzi. Muheria alisema haya kwenye dayosisi kuu ya Nyeri wakati wa kusherehekea Jumatano ya Majivu inayoashiria mfungo wa siku 40 wa kuhubiri amani na kujiepusha na siasa za migawanyiko. Aidha, Muheria aliwataka wanasiasa wakome kutumia madhabahu kueneza propaganda.
Huku waumini wa kanisa la Katoliki kote duniani wakianza mfungo wa Kwaresima, wito wa amani umetawala humu nchini, hususan wakati huu tunapoelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Askofu mkuu wa dayosisi ya Nyeri ya kanisa ya Katoliki Anthony Muheria ametaja mfungo wa Kwaresima kuwa kipindi cha kujitafakari na kudumisha utu.
And we know that our country has been going through very difficult moments. Our ways have been very bad. Our ways have been the ways of corruption. Our ways have been the ways of insults in politics. Our ways have been the ways of lack of respect to one another, a way of throwing mud and destroying one another. We must change our ways.
Muheria amewataka viongozi wa kisiasa kutotumia maeneo ya kuabudu kuendeleza siasa zao. Alisema kuwa matamshi ya uchochezi yanaweza kuzuia migawanyiko na hata uhasama humu nchini.
In this political fray that we are now witnessing, we are asking all our leaders first that they may not misuse the name of God, they may not misuse the scripture and the Bible in trying to further their own personal gains.
Jumatano ya Majivu huashiria mwanzo wa siku 40 za Kwaresima kusubiri sikukuu ya Pasaka. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.
Serikali kwa ushirikiano na hazina ya ustawi wa eneo bunge la Ruiru imejenga maabara ya kisasa katika shule ya upili ya wasichana ya Ruiru Girls, kaunti ya Kiambu. Mradi huo wa shilingi milioni 10 unanuiwa kuimarisha matokeo ya wanafunzi kwenye masomo ya kisayansi, teknolojia na hisabati.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Ruiru, Sofia Waithera, alibaini kwamba wanafunzi wamekuwa wakikosa masomo ya kimatendo katika somo la sayansi kwa ukosefu wa vifaa vya kutosha vya maabara. Mradi huo utawezesha wanafunzi wapatao 540 kuhudhuria masomo ya kimatendo katika somo la sayansi ili kuwaweka katika nafasi bora kujumuika kwenye mabadiliko ya kisayansi hata katika siku za usoni.
We were not able to put quite a number of them in the laboratories, and therefore in a day we could only have one or two classes. But now with the additional two laboratories, we will be having many classes in one day.
Kulingana na mbunge wa Ruiru Simon King'ara, mradi huo ambapo pia ofisi yake imejenga darasa moja zaidi shuleni humo utasaidia kuboresha mazingira ya kimasomo kwa wanafunzi kwenye shule hiyo ya umma ambayo imekuwa ikiandikisha matokeo mazuri kwenye mtihani wa kitaifa.
Tumemaliza pahali ya mankuli, sasa tunang'ang'ana tujenge bweni ndio watoto wetu waweze kuishi kwa shule na kuweza kukaa ndani pale na kupatia muda mwingi wa masomo kuliko kuonekana wakirandaranda katika soko kubwa ya Ruiru.
Aidha, amesema ofisi yake inajizatiti kupunguza msongamano shuleni kwa kumakinika na muundo msingi, ambapo baadhi ya shule za kutwa zitageuzwa kuwa shule za mabweni.
Tusalie magatuzini ambapo kamati ya ushirikishi baina ya serikali kuu na zile za kaunti imetambua huduma kadhaa ambazo zitahamishwa kutoka serikali ya kitaifa hadi serikali za magatuzi. Miongoni mwa huduma hizo ni ile za maktaba ya kitaifa, makavazi na udhibiti wa mikasa. Mwenyekiti wa kamati hiyo John Burungu alisema leo kuwa wamehamasisha shughuli za bodi ya pamoja ya utoaji mikopo hadi serikali za magatuzi pamoja na kuratibu majukumu ya maafisa wa kampuni za michezo ya kamari kwenye kaunti. Aidha, Burungu alisema huduma ambazo hazijagatuliwa ni pamoja na utalii, kawi, halmashauri za ustawi wa kimaeneo, uchimbuaji madini na bodi za utumishi za umma.
There are other pending disputes, and we resolve them as they are referred to court or they are filed by either level of government or organs the same. All those functions that have been involved, we have also identified, verified, and validated the assets involving those 14 functions. And the report is ready, again submitted to IBEC. I await, and with approval already obtained, and awaiting the next summit so that we can table the same.
Niseme shukrani sana kwa muda wako. Kufikia sasa niruhusu nikamilishe taarifa hizi. Kumbuka saa 7 kamili na saa 1 jioni na saa 3 pia utakuwa unapata taarifa hizi na nyingine nyingi kwa kina ambazo hapa KBC tunazidi kukufuatilizia na kukuelezea kwa kina itakapofika wakati huo. Shukrani sana kwa muda wako. Umekuwa nami Zainab Said na muona Nancy Okwara anajiandaa kwenye mjadala katika kipindi cha Tamrini. Kwa hivyo wewe usiondoke hapo ulipo. Hadi wakati mwingine, akiridhia Mwenyezi Mungu, nasema masalam.
Keep abreast of the developments live from the National Assembly and the Senate.
Honourable Members of Parliament.
The questions.
When is the construction expected to commence?
The motions.
Beg to give notice of the following motion.